Heshima iko kwako Bwana.
Hii ni heshima iko kwa Bwana.
Tazama Bwana Yesu, nina biashara, biashara hii nataka inipe heshima.
Tazama Bwana Yesu, biashara hii inipe heshima.
Ee Bwana Yesu, kuanzia leo nimejua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi na makosa yangu yote
Kuanzia leo nimejua ya kwamba ni mwenye dhambi, natubu dhambi.
Na makosa yangu niliyokutendea.
niliyokutendea. Ee Bwana Yesu, ninakuomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Ee Bwana Yesu, nakuomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kitabu cha uzima wa milele.
Ee Bwana Yesu, kuanzia leo nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, kuanzia leo nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ewe Shetani, ondoka kwangu, mimi sio wako, mimi ni wa Yesu, na kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Ewe Shetani, ondoka kwangu, mimi sio wako, mimi wa Yesu, na kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Amin.
Amen.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana Yesu kwa kila mmoja Bwana. Ee Bwana mwema, asante Bwana kwa sababu ya mkutano huu Bwana, tumeletwa kwako siku ya leo kwa mapenzi yako Bwana. Asante Bwana, tumetolewa Mungu na kuja kuona furaha ya wokovu kwenye maisha yetu Bwana. Baba, asante kwa Bwana Yesu umemwokoa mama huyu. Baba, asante kwa Bwana kitabu cha John chapter 1 verse 12 unasema kwamba Bwana wale waliopokea uliwafanya uwezo wa kufanyika kwa watoto wako Mungu. Baba, asante kwa kuwa Bwana mama huyu dada huyu amefanyika mtoto wako Bwana siku ya leo. Bwana ukazidi kumlinda na kumuongoza na kumpigania na kumtetea Bwana katika jina la Yesu. Kila roho ambazo Bwana zimekuwa zikitenda kazi Bwana Yesu, mapenzi yako kwa maisha yake Bwana. Mchana wa leo Bwana nikataa kwa jina la Yesu. Nakataa kila mipango ya shetani Bwana kwenye mapenzi yako Bwana katika maisha yake Bwana, iharibu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu,
Naiharibu kila nguvu za giza na ziharibu kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu,
Hazina uwezo kwenye afya yake, kwenye familia yake, kwenye biashara, na ziharibu kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu,
Kila uganga, kila uchawi, kila ushirikina na uteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu.
kwa ajili ya Yesu, katika jina la Yesu.
Nateketeza kila ufalme wa giza Bwana ambao Bwana unatawala kwenye familia na usambaratisha kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, naomba Bwana damu yako iliyozungumza pale msalabani ikanene mema Bwana kwa dada huyu Mungu, ukamwondoe kwa kila kifungo, kwa kila mateso, kwa kila mahangaiko, maumivu, kila kilio.
Damu ya Yesu.
Baba ukamfute machozi Bwana kwa jina la Yesu. Najua kwamba Bwana kwako yote yanawezekana Bwana, sema kile kitabu cha Ufunuo Bwana kwamba Bwana unabisha mtu akifungua utaingia kwake utakula pamoja naye. Ee Bwana Yesu, kuanzia leo Mungu dada huyu Bwana akaione furaha wokovu Bwana kwenye maisha yake Mungu kwa jina la Yesu. Natamka uponyaji, natamka uzima, natamka afya kwa jina la Yesu. Ee Bwana, na ukamtunza ukamhifadhi Bwana, ukamtenganishe na kila roho ambazo Bwana kwa sababu Bwana kwa jina la Yesu. Kama Bwana ukaonekana ukitenda Bwana, ukumbuka hata mume wake mahali alipo Bwana, ukaseme naye Bwana, ukamfungua Bwana kutoka kwenye wokovu wako, ili Bwana akakutumikia kwamba mmoja anapotoka kwenye nyumba hii Bwana, wote wametoka mfalme. Tembea ukitenda Bwana, naomba kwa watoto Bwana, watembelee Bwana, kama mfalme ukitenda na mkomboa kwenye ukoo, kwenye familia, na mkomboa kwa damu ya Yesu, na mkomboa kwenye mizimu kwa damu ya Yesu, na mkomboa kwenye ushirikina kwa damu ya Yesu, na mkomboa kwenye mila, na mkomboa kwa damu ya Yesu, na mkomboa kwenye maroho yote ya giza Bwana, ya mila na ukoo, na mkomboa kwa damu ya Yesu, namtenganisha na ukoo wa kwao Bwana Yesu, mtenganisha na ukoo wa kwako Bwana, nakutenganisha na ukoo wako Yesu kwa jina la naomba ukatende mema kwenye maisha yake Bwana, biashara ifanikiwe ikaongezeke Bwana, ili akaweze kukutumikia Bwana kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, asante Bwana kwa umemuokoa. Baba, asante umemkomboa Bwana, asante umemfungua Bwana nyumba yake Bwana, mume wake na watoto. Baba, asante umefanya upya Bwana. Baba, asante kwa kuwa Bwana umembariki mfalme kwa jina la Yesu. Baba, namfunika kwa damu yako Bwana, biashara inazunguka na ukuta wa moto kwa jina la Yesu. Natangaza kwamba itaendelea, natangaza kwamba hatakuwa juu, atakuwa chini, atakuwa juu, hatakuwa mkia, atakuwa kichwa, na atamiliki mtu katika kitabu chako cha Torati 11:24 inasema kwamba Bwana kila mahali tumekanyaga na miguu yetu imekuwa tumiliki. Natangaza kwamba atamiliki Nyacheki hii kwa jina la Yesu, atamiliki katika nchi kwa damu ya Yesu. Baba, asante, umempa kumiliki, umemwokoa, umembariki na familia yake yote Bwana, watoto wake nafunika kwa damu yako Bwana, kwa damu ya Yesu namfunika kwa damu yako kwa jina la Yesu, hata mume wake mahali alipo namdai kwa wokovu kwa jina la Yesu, namfunika kwa damu yako Bwana, katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante kwa umetenda Bwana, katika jina la Yesu nimeomba na hata